Moja kati ya habari kubwa kabisa Jumanne hii duniani ni kifo cha mtoto wa Davido na mchumba wake Chioma, ambaye amefariki dunia kutokana na kuzama kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwake Davido huko Banana Island, Lagos, Nigeria. Ni habari kubwa sana kiukweli, na imeleta mshtuko, masikitiko na huzuni kubwa sana, kwa sababu Ifeanyi alikuwa na umri wa miaka 3 peke yake, lakini vile vile amesherehekea siku yake ya kuzaliwa ni kama wiki moja tu iliyopita. Kwa hiyo imekuwa ni huzuni kubwa sana. Mastaa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakituma salamu zao za rambirambi. Habari nyingine kama ambavyo unafahamu ni kwamba kunakuwa kuna developing stories, kwa mfano kama kukamatwa kwa wafanyakazi wa ndani wa Davido, kuhojiwa na polisi katika sehemu ya upelelezi wa kifo hiki. Habari nyingine ni kwamba kuna mchungaji nchini Nigeria, sio maarufu sana lakini ana trend sasa hivi, anaitwa Prophet Samuel King, ambaye Januari 7 kupitia ukurasa wake wa Facebook alitabiri kifo cha mtoto wa Davido. Katika peji yake hii, katika posti hii ya Januari 7 mwaka huu 2022, aliandika hivi: #GlobalProphecy, pray for David Adeleke aka Davido. Akamtag kabisa Davido hapa kwamba muombeeni David Adeleke aka Davido. In a vision, I saw 2022 with so many opportunities for him, reward and awards. Kwamba katika maono nimeuona mwaka 2022 ukiwa na fursa nyingi sana kwake pamoja na tuzo na mazawadi. This is the biggest year for him even until 2023. Kwamba huu ni mwaka mkubwa sana kwake na hata vile vile mwaka ujao 2023. But let's pray against any arrow of death, especially against his son. Lakini tusali dhidi ya mshale wowote wa kifo, hasa hasa kwa mtoto wake, and any close loved ones, na mtu yoyote ambaye ni mpendwa kwake. God revealed this to me. Mungu amedhihirisha hii kwangu, that it will happen if prayers are not made, kwamba kitatokea kama hakutafanyika maombi. I see T and Y as a very significant clue to this prophecy as well. Kwamba anaona herufi T na Y kama moja ya clue. Clue ni kama kupewa ishara ili kuweza kufumbua fumbo fulani. Kwa hiyo anasema anaona T na Y kama significant clue katika unabii huu pia. Things are happening, kwamba vitu vinatokea. Amekuja kuweka leo, amekuja kuweka Jumanne hii sasa video hii hapa ambayo anaelezea utabiri wake ulivyokuwa. Kwa hiyo anasema kwamba wakati alipoandika hivi alijaribu kutafuta namna ya kukutana na Davido ili amueleze face to face kuhusiana na unabii alioupata, kutabiri kwamba kutatokea kifo cha mwanae. Anasema kwamba kwa sababu yeye ni mtu ambaye sio mchungaji mkubwa Nigeria, nani ambaye angemsikiliza? Kwa hiyo ni kama walimpuuza vile vile, au wengine labda wanaweza wakahisi labda anatafuta kiki, anatafuta ongelewe na nini, lakini anasema hiki ni kitu ambacho kilitokea, na anasema kilimtokea mara tatu kuanzia Januari 1. Akasema aliogopa kuposti, lakini baadaye akaposti Januari 7. Katika video hiyo anasema kwamba ukisoma hii prophecy yake kuna clue ambayo aliweka ambayo ni T na Y. Anasema T ilikuwa na maana ya Thursday, ambayo anasema Alhamisi ndio siku ambayo mtoto wake alisherehekea siku yake ya kuzaliwa, mtoto wa Davido ambaye ndio huyu Ifeanyi ambaye amefariki dunia. Na anasema hii Y hataki kuishare hapa, anataka amwambie mwenyewe Davido, na anamtafuta pale ambapo atakuwa na muda amtafute ili aweze kumuelezea hii Y ina maana gani, kwa sababu anachosema ni kwamba ni kama vile shetani anatengeneza maangamizi kwake kwa sababu ya mafanikio ambayo ameyapata. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatakiwi kukipuuzia. Kwa hiyo yeye yupo tayari kwa ajili ya kumfunulia hii Y ina maana gani ili ajiepushe na madhara mengine ama janga mengine makubwa ambayo yanaweza kutokea katika familia yake. Sasa msikilize mwenyewe hapa akiongea hiki ambacho nimekieleza kwa ufupi.
My name is Prophet Samuel King, and this is a message to make more highlights on the prophecy that was given to Davido on the 7th of January through my Facebook account. And before I would like to continue, I'd like to send my condolence message to the family of David Adeleke, who just lost his son Ifeanyi.
I'm not here to show that I'm the best prophet on earth, which is one of the things I would like to be emphasizing in my prophecy highlight. When I gave this prophecy on the 7th of January, I tried to do some move, to make some move, but of course, I am not among the so-called names of the big men of God in Nigeria who probably can speak to some celebrities. And if I had spoken, I would have been called one of the hungry prophets looking for fame or trying to look for money. You know, in our days now, God is speaking, but many people have underrated and underestimated the word of God. So prophets are being abused because of a whole lot of things, misconception about spirituality, faith, and the prophetic. So I had to keep myself distance from trying to push, because who would believe if I had said this was going to happen? And if you read that prophecy very clear, it said there are two clues. One has already been fulfilled. Two has already been fulfilled. The first is the death of Davido's son. And the first clue, there were two clues said T and Y. The T stands for Thursday. And if you see all the happenings happen right now, it just happened after the birthday of Davido, and it happened his son, which happened on Thursday, the 20th. So that cannot be a coincidence. The last clue, which is Y, is something I will not post. I'm not going to say online. I would, in this very confidence, would like to pass this message to Davido and his family. There is something he needs to know. I'm not out to get fame, and I'm not meant to share this in public. I did 3 days fasting in obedience to instruct the prophetic word that was given to me on the 7th of January. I received that word 7 days before the 7th, which was on the 1st January night after the crossover night. And I was scared to post it because I needed confirmations, and I had it like 3 times. Davido, I know this is a hard time right now for you and your wife to be, Chioma. I know that a lot of clouds and people are around you, but I'd like you to hold yourself very strong and try to be in a place of prayer, because the enemy is not happy about a lot of things that is happening in your life. I'll send and I'll try my best to see how to reach out to the family and to give you the last clue and tell you how you should pray about this. 2023 is another big year, but let it not be a mirror reflection of what has happened today. May the soul of your son rest in perfect peace. Now you will go to meet him, he will not come to meet you. Shalom.
Ukienda kwenye hiyo post yake ya Januari 7, sasa hivi utakutana na interaction kubwa sana kutoka kwa followers mbalimbali. Naamini atapata wafuasi wengi sana sasa hivi, kwa sababu nimeona vile vile hata katika posti zake za zamani watu kwenye picha zake wanasema kanisa lako liko wapi na nini. Ni kama vile amejipatia umaarufu sana na watu watataka kwenda katika kanisa lake kusali na vitu kama hivyo. Tusubiri tuone kama haya ambayo anayaomba kwa maana ya kutaka kukutana na Davido yatafanikiwa, na pengine atashare kama hilo litawezekana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.